Bwana, nimekutana na mchumba wa Aziz Ki, mpenzi wa Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya Yanga. Unaweza kuona vile ambavyo amedress full juu mpaka chini. Shemeji yetu huyu sio mchezo bwana. Mrembo, mambo? Tuko vizuri kabisa.
Poa, mambo. Yeah.
Bwana, umependeza sana juu mpaka chini, sio mchezo.
Asante.
Hii design tunahitaji sasa kitaalamu.
Mi hata sijui, mi nimevaa tu. Nimevaa tu.
Hii pochi yako hii imekaje kaje hii? Watu waione kidogo hii pochi yako.
Fresh.
Hebu ifungue tuone inavyofunguliwa.
Ah, ina vitu ambavyo havitakiwi kuonekana.
Sasa mbona imekaa kama ifunguki? Mimi sioni pa kufunguliwa unajua.
Funguka like.
Okay.
Yeah.
Shilingi ngapi hiyo pochi?
Sio hela nyingi. Sio hela nyingi.
Tufanye drip check kidogo kwenye mavazi yako ulovaa hapa kwa sasa hivi. Hiyo pochi kwanza bei yake?
Pochi. 70,000.
70,000. Heleni ambazo umevaa?
10,000. Yeah.
Hii ni tunahitaji, hii ni gauni au ni nini?
Shati dress.
Shirt dress. Shilingi ngapi hiyo?
60,000.
60,000. Kiatu chini?
Kiatu 150,000.
150,000. So mchezo. Kichwani huko tumetengeneza bei gani?
Nimetengeneza mwenyewe tu.
Okay.
Yeah, ni kawaida.
Okay. Bana, Watanzania wanakufahamu sana najua, walikuona kwenye video ambayo ulikuwa ukimkumbatia Aziz Ki na wengi wanafahamu kama wewe ni mpenzi wa Aziz Ki. Mimi binafsi natamani kusikia kutoka kwako, hii iko sawa? Ni wewe shemeji yetu au imekaaje?
Haijakaa sawa, lakini pia leo tunazungumzia launch ya series yetu. Kwa hiyo leo tungependa kuzungumzia Jia. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanakuona, tumeshia launch hapa pia, watu washaona na tarehe 1 wako tayari kuitizama hiyo tamthilia, lakini wanatamani kusikia neno lolote. Una lipi la kumwambia Aziz Ki?
No, leo ni kwa ajili ya Jia. Kwa hiyo mimi ningependa tuzungumzie only Jia. Jumatatu tunaanza kurusha tamthilia yetu, episode ya kwanza. Ni tamthilia nzuri ambayo sio ya kukosa. Ina vitu vingi vya kujifunza, kuelimisha. Kwa hiyo haijawahi kutokea. Kwa kama unavyoona imeunganisha jamii tatu. Kuna Wahindi, Wamasai, kuna sisi Waswahili. Kwa hiyo utaniona pale kama Cha Usiku.
Cha usiku.
Yes.
Matukio yako cha usiku huko ndani yakoje bwana?
Cha Usiku. Character ya Cha Usiku ni binti ambaye hana nidhamu. Sorry.
Leo nimefunguka hiyo.
Ni binti ambaye hana nidhamu, hasikilizi, hajapata yale malezi ya baba na mama, amelelewa na mama ambaye na yeye hatofautiani na mwanae. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kujifunza. Hiyo ni Cha Usiku. Yes, yes.
Cha usiku huyo. Okay, sawa. Unafahamu Aziz Ki?
Namfahamu, si ni mcheza mpira?
Okay. Anacheza timu gani?
Inatosha jamani, leo ni Jia. Leo ni Jia.
Ila unampenda Aziz Ki?
Leo ni Jia, Jia series.
Unampenda Azizi? Anakutizama hapa muda huu Aziz Ki.
Leo ni Jia series.
Jamani. Kweli Azizi unamuona jamani anakataa kusema kama anakupenda.
Leo ni Jia series. Yeah. So umekuja kwa ajili ya Jia. Yes, so yeah, we can talk all about Jia.
Kwa hiyo tukae kwenye njia. Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anakuona sasa hivi hapa anaweza akajiuliza, huyu mdada mimi nawezaje kumpata? Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
Mwanamume wa aina gani? Mwanamume ambaye nitakayepewa na Mungu ndo huyo huyo.
Okay.
Yes.
Kuna watu wana tabia ya kuchagua tabia, anaangalia tabia ya huyu, tabia ya huyu iko hivi. Wewe kwako tabia wewe unazizingatia sana?
Tabia. Tabia zinazingatiwa, lakini si unajua nampenda mtu yoyote ambaye Mungu atakanipatia.
Okay. Jamani, tabia ya Aziz Ki ikoje?
Sijui.
Anadeka sana eh?
Simjui.
Umjui?
Sijui kwa undani.
Jamani. Sawa, bwana mimi nikushukuru sana. Lipi la kuambia mashabiki zako sasa cha usiku ajaye tutamshuhudia kuanzia tarehe 1?
Naomba wanipokee. Ni Jia ni kazi yangu ya tatu kufanya, lakini ni kazi ambayo sijawahi kuifanya character ya Uswahili ya nini kuivaa. Kwa hiyo naomba wanipokee, mambo mazuri yanakuja.
Bwana, asante sana.
Asante.
Enjoy.
Thank you.
Kwa majina naitwa Noel Mulumba, ni meneja masoko upande wa maudhui MultiChoice Tanzania, DSTV Tanzania. Na hapa leo tupo kwenye set location kabisa ya tamthilia yetu ya Jia ambayo inakuja kuanza tarehe 1 mwezi wa 4 ndani ya channel ya Maisha Magic Bongo na channel namba 160 katika kile kifurushi cha Bomba. Sasa tamthilia ya Jia imekuja na utofauti kwa sababu ukiangalia inaleta culture tatu, ambapo kuna culture ambayo ya Waswahili, lakini kuna culture ile ya Wamasai, tunajua Wamasai culture yao ni kama DNA fulani hivi, kwamba sehemu yoyote lazima utajua kwamba huyu ni Mmasai. Lakini pia ambacho ni kipya kabisa tumewaletea ile culture ya Kihindi, yaani kwamba hii ni mix ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo sasa tumeenda kudadavua mule ndani kwamba yes, kwamba kuna mapenzi, lakini kuna drama, lakini kuna vitu ambavyo vinajifunza, lakini watu wataweza kujua pia kwa undani kabisa wa hizi culture tatu, kwa sababu hata mazingira ambayo yamekuwa wamezingatia producer wa tamthilia hii kwamba kuhakikisha kwamba tunashika kabisa ile tuseme culture yenyewe ilipo, lakini kwa location kabisa. Kama ni Wamasai mtaona kuna scene ambazo zipo kwa Umasaini kabisa, lakini kwa Wahindi pia utaona kwamba jinsi kwamba set imekuwa design hapo, utajua kwamba hapa kabisa kweli Wahindi wanahusika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tofauti sana na tamthilia nyingine ambazo tayari tupo hapa tunazo ndani ya DStv. Kwa hiyo tunaambia watazamaji wetu waweze kukaa karibu na TV zao kwamba tamthilia hii inavyokuja inakuja kuleta tuseme kwamba ni revolution fulani hivi, kwamba hata production ilivyofanyika kwamba ni production ya kiasi cha juu, na hiyo pia inaweza ikazingatiwa kwamba DStv tunaendelea kuinvest katika soko la sanaa la Tanzania, lakini kuhakikisha kwamba watu vipaji vyao vinaonekana.
Na DStv mmekuwa kwenye mmeteka soko la tamthilia kwa muda hapa nchini Tanzania. Nyie mnazingatia kipi hasa ili kupitisha tamthilia yenu?
Okay, sisi kama DStv tuna mchakato mzuri sana. Hadi watu wakiona kwamba tamthilia au kwamba content yote, maudhui yoyote kwamba yapo ndani ya DStv, hususan sana kwamba kwa hapa Tanzania tunajua kwamba tuna channel ya Maisha Magic Poa, lakini pia tuna channel ya Maisha Magic Bongo. Utaona kule kuna tamthilia, lakini pia kuna filamu zinaendelea, kuna vipindi mbalimbali. Kwa Tanzania hapa sisi na sehemu yote ile DStv kwamba process huwa tunaifuata kwamba tunatangaza, tunasema kwamba mtu ambaye ana story nzuri aje kwetu sisi, sawa. Tunajua kwamba huko nje soko ni kubwa sana na watu wenye vipawa hivi wapo wengi sana. Ndio saa nyingine DStv inaweza kusema kwamba kwa sasa hivi jinsi trend inavyoenda, tunataka tutafute trend labda story ya aina fulani. Kwa mfano hii ya Jia, tunajua kwamba Watanzania wanapenda zile tamthilia au tuseme content za Kihindi, tukasema basi ngoja tuwaletee flavor hii. Na hii mchakato wetu huwa tunaanzaga, huwa tunaita watu waweze kusubmit kazi zao, na sisi tuna online portal yetu ya Mnet ambayo tunaitumia, watu ndio wanaenda kule kusubmit zile kazi zao. Baada ya hapo mchakato unakuja kwanza wa kuchuja, tunapitia zile kazi, tunakuwa tunazi shortlist zile ambazo tunaona kwamba hizi kweli zinaweza kwenda sokoni, na tunawaita kabisa, tunawafanyia kabisa interview. Yaani inakuwa ni mchujo kwamba wanakuwa naelezea kwamba kazi yetu iko hivi, kwamba tutaenda kufanya hivi. Kwa hiyo tunawasikiliza, na baada ya hapo mambo yakienda vizuri, zile ambazo zinachaguliwa sasa ndo tunaenda katika ile process kwamba tunafanya investment ya kuweza kuhakikisha kwamba hizi kazi zinapewa fund ambayo ni nzuri ili kuweza kutengeneza kazi ambayo ipo quality. Lakini sisi sana sana DStv inajulikana kwamba ni African storyteller. Kwa hiyo tunaangalia story ina mashiko vipi, lakini story pia inaendana vipi na mazingira au tamaduni zetu ambazo zimetuzunguka.
Sawa. Mimi nadhani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.